Uwezekano wa Franci kumpatia sumu Happy ili afe na baadaye iwe ni njia ya Franci huyo huyo kuweza kuishi na Latifa ni mkubwa sana. Usishtuke, relax, hebu tuanzie hapa. Kuna jambo naona halipo sawa na inatakiwa lifanyie ufumbuzi wa haraka iwezekanavyo kwa kadri muda unaporuhusu au muda unavyoruhusu. Latifa katumia mdomo wake ili aweze kumdanganya Ruta na baadaye apate msaada, na kweli njia ya mwongo ni fupi, hatimaye Latifa amepata msaada. Sasa kwa nini asingetunga na jina jingine tu ili awe rafiki mzuri wa shetani? Anyway, turudi kwenye hoja yetu ya awali. Jambo ambalo linautata mpaka sasa na linahitaji uangalizi wa jicho la sita ni mwafaka ambao Ruta aliafikiana na Mima. Kama unakumbuka kwenye prediction review iliyopita, not only that but also kwenye episode iliyopita, Ruta hakutoa jibu sahihi juu ya maamuzi ya Mima kutaka kuishi na Ruta ili wawe mume na mke. Kibaya zaidi, Ruta ameshamruhusu Latifa kuwasili nyumbani kwake walau siku mbili tatu, ajiongeze, atafute mahali pa kuishi. Sasa hili jambo sio dogo, kwenye next episode yafuatayo inaweza kutokea. Jambo la kwanza, kama Ruta hataambiwa na Latifa kuwa mimi ni mjamzito na akafanikiwa kulala naye, basi Ruta msala anao. Latifa hawezi kushindwa kumpatia taarifa Ruta kuwa nina mimba yako. Kama amefanikiwa kutunga uongo mzito kuwa wazazi wake wamefariki na ndugu wamempokonya mali na kumfukuza, atashindwaje kumlaghai Ruta na kumwambia nakupenda, tuingie ndani tuyajenge, then baada ya muda aambiwe ana mimba ya Ruta? Unadhani hili kwa Latifa halitawezekana? Jambo la pili, kama Mima anaishi na Ruta, basi Latifa hawezi kumpata Rutamani kwa namna yote ile kingono, ila kama mdomo wa Mima hautakuwa na zipu ama kama hatakuwa na kola Mjerumani, basi Latifa ataambiwa mambo mazito ya muhusuyo Mima ama yanayomsibu Mima, kwamba bana, mimi ilikuwa 1 2 3, nimekubaliana na Ruta tuweze kuishi hapa, lakini mimba hii siyo yake na amekubali kunilea. Hivyo huo mwanya unaweza kumgharimu Rutaman, kwa sababu Latifa anaweza katumia mbinu ya kuweza kumlaghai Ruta ili ajue, kumbe nikifanya hivi naweza nikaishi naye. Basi mazingira yatakuwa ni magumu. Latifa anaweza kutumia mbinu akamshawishi Ruta wakalala, na baadaye akaja kuambiwa nina mimba yako. Then jambo la tatu, tumeshuhudia kuona mama yake na Franci akimtimua Latifa pasipo kusudi la uamuzi salama wa moyo wa Franci. Hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kuzuka kwa ugomvi mzito punde ambapo Franci ataamua kumtafuta Latifa na kumpata kwa Rutaman. Je, mambo yatakuwaje? Kaa kwa kutulia, usiwaze, ngoja nikupe fakti za maana. Hiyo ni prediction ya review yetu ya kwanza, and prediction ya review yetu ya pili. Baisa na Franci mara ya mwisho walikubaliana kutambulishana mashemeji, hasa kwa upande wa France anataka kumtambulisha mpenzi wake mwenye katoto tumboni ambaye ni nani? Ni Latifa. Sasa mambo yamekuwa limao. Franci atamtambulisha Happy kwa Baisa au Happy atafukuzwa na Baisa akamtafuta Latifa then amtambulishe. Muda huo mama akamwambia, ole wako uishi na mtu mwingine, basi ukikubali kuishi na huyu mwanamke ambaye mimi nimemkataa, tayari hutakuwa mzazi wangu. Sasa hapo ni kipi kinakuja kutokea kwenye next episode? Either mama amkatee Franci kuwa sio mwanae na Franci apate upenyo wa kuishi na huyo Latifa, au kizungumkuti kitokee. Well, kama ikawa hivyo basi Franci kizungumkuti ambacho kitakuja kumzonga ni kikubwa, maana mambo yalikuwa matamu kama Franci atamtambulisha Latifa ili kiumane mbele ya Baisa. Ingekuwa msaada mkubwa sana kwa upande wa Franci, maana kama Latifa angefunguka kuwa mimba nilionayo sio yako Franci, ni ya Baisa, na aliamua kuikataa na mimi nimeamua kukusingizia wewe, sikutaka kuitoa. So umenielewa eh? Sasa hapo sijui itakuwaje. Mambo angekuwa ni mazuri kwa sababu Franci angeelewa na kumpenda Happy kwa moyo mkunjufu, lakini yameota limao. Prediction ya review ya tatu, haka karembo kanakoitwa Rahma ambako kanasema katampa Baisa hela zake zote za mshahara wa yeye kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu. Kanajifanya kama kanamcheka sana Latifa eh? Ngoja zamu yake ifike, katatafuna meno haki tena, yani kokoto zitakuwa chakula chake, katajuta. Ngoja kapewe mimba, kataona mlango wa ardhi ukiwa unafunguka ili ajifiche.
Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fwemba and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Love Bite. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha pia. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya BONCENA Got Talent mjini YouTube ili upate uelewa mzuri mpaka ufurahie review ama prediction ya review kutoka hapa Kibox Media. Ila kama ni mgeni na bado hujatazama series hii kuanzia mwanzo mpaka hapa ilipofika, uelewa wako unaweza kuwa ni mdogo, lakini usijali. Timothy nipo hapa, nitakufahamisha vizuri kwa kutimiza wajibu wa uelewa wako. Bila kupoteza muda, sasa tuchape mwendo. In fact, nimependa moyo wa Mama Franci kutokana na mambo mawili. Jambo la kwanza, kumfariji Happy baada ya kuonekana na mimba ya mwanaye Franci na kumtoa mashaka. Huu ni moyo wa upendo sana. Hata kama Happy akafukuza na Franci, basi mama anaweza mlea bila shida. Jambo la pili, kitendo cha Mama Franci kumtimua Latifa na kumpachika Happy kwa getio la Franci ni ishara ya kuwa hapo baadaye hata kama Happy atakuja kufukuzwa, basi mama anaweza akamlea vizuri kabisa. Sasa mambo ni mazito, itakuwaje? Then nimependa ushauri wa rafiki yake na Franci kumwambia ahakikishe anamua Happy akae na atulie naye, la sivyo mambo yatakuwa mazito mbele yake na ikawa ni vigumu kuelewa kwa nini haya mambo aliyazembea awali kuyasikiliza. Hawa ndio marafiki bora, sio wale ambao wanakushauri oh, sijui toa mimba sijui nini, na kuwa sio vizuri. Muda huo nimeenjoy sana baada ya Latifa kufukuzwa na mama yake, hakika kimemramba sawa sawa, na bado yeye alijifanya Madam Kajanja. Sasa atakula mateso mpaka aone dunia ni dumu la mkangafu. Moyo wa Rutaman ni moyo wa kipekee sana, hakika anapaswa kuigwa, ila huruma zikizidi zinaponza sana. Ni fact, sijui mwisho wake utakuwaje, lakini mambo ni matamu sana. Finally, naomba nijuze, unadhani Happy atakubaliwa kuishi na Franci au kitamjia kipigo kizito mpaka aondoke? Vile vile, hebu drop comment yako nijuze, Latifa ana moyo wa shetani au ana moyo wenye mapepo? Mie nipo hapa kwa like comment yako na kukujuza panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata direct siwezi kuruhusu ikabaki hapa, itafutwa mara moja kwa ajili ya kuweza kuboresha familia ya Kibox Media. And kwa wale ambao Kiswahili kinawapiga chenga, basi nijuzeni kwa lugha fasaha ya Kiingereza, nami nita respond according to what you have commented. See you until the next time nitakapokuja hapa na best prediction review against Love Bite series. Ciao.